A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wanamizani mahali popote mlipo. Taarifa tulionayo, moja ya taarifa hizo ni kuwa moto bado unaendelea kule Marekani, na Marekani kama taifa kubwa duniani bado linapambana kuzima moto huo ambao bado unaiteketeza nchi hiyo. Moto huo ambao unawaka kwa nguvu zisizokuwa za kawaida unaelezwa na baadhi ya vyombo vya habari na baadhi ya viongozi wa Marekani kuwa ni ishara ya uzembe wa serikali ya Marekani ambayo inahakikisha Israeli haikosi silaha za kuua Wafalastini, lakini inashindwa kupambana na moto ambao dawa ya kuuzima moto ni maji, lakini serikali kama serikali inashindwa. Kadhalika tusisahau kuwa taarifa tulionayo mpya kabisa ni kuteketea au kuangamia kwa wanajeshi watatu wa Kizayuni wa Israeli na kuangamia kabisa kaskazini mwa ukanda wa Gaza walipokuwa katika mawindo ya kuwawinda wa Falastini kama wanaolinda wanyama ili kuwateketeza, kuwamaliza kama ilivyo azma yao. Wanajeshi watatu wa Kizayuni wameangamizwa katika shambulizi la kuvizia la wanamukawama wa Falastini dhidi ya Wazayuni kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Katika shambulio hilo la kuvizia dhidi ya adui mzayuni, wanamapambano wa Falastini walilipua jengo moja kaskazini mwa ukanda wa Gaza, ambapo kundi la askari jeshi wa Israel kutoka brigedi ya Nahal walikuwepo ndani ya jengo hilo. Duru za habari za Kizayuni zimeripoti kuwa wanajeshi watatu wa jeshi la Israel wameuawa na 10 wamejeruhiwa. Wakati huo huo, ndege za kivita za jeshi za utawala haramu wa Israel zilielekea katika eneo la tukio na kuwachukua askari majeruhi na kuchukua miili iliyokufa katika tukio hilo. Jeshi la utawala wa Kizayuni jana siku ya Jumapili Januari 12 asubuhi pia lilitangaza kuwa wanajeshi wake wanne kutoka brigedi ya Nahal waliuawa na watano kujeruhiwa. Duru za Kizayuni zimearifu kuwa wanajeshi wa utawala huo wameangamizwa katika eneo la Beit Hanun huko kaskazini mwa ukanda wa Gaza baada ya bomu kulipuka miongoni mwa kundi la wanajeshi wa utawala huo. Kanali ya 12 ya televisheni ya utawala wa Kizayuni pia ilitangaza kuwa shambulio la Beit Hanun lilikuwa la kuvizia, ambapo kwanza bomu la kutegwa ardhini lililipuka na kisha wanajeshi wa kushambulia. Hii inamaanisha kuwa idadi ya wanajeshi walioangamia ni karibu wanajeshi watano katika siku mbili hizi za mashambulio na maviziano ya kupigana vita. Taarifa nyingine tuliyonayo na iliyochapishwa leo katika vyombo vya habari inasema kuwa hadi hivi sasa serikali ya Marekani imeshindwa kuzima moto mkubwa ulioukumba jimbo la California, huku taarifa zikisema kuwa takriban nyumba na maeneo ya kibiashara 35,000 ya mji wa Los Angeles yamekatikiwa na umeme na serikali ya Marekani imeshindwa kuwarejeshea wananchi huduma hiyo muhimu kwa maisha ya kila siku. Shirika la utangazaji la IRIB limetangaza kuwa idadi ya vifo katika mji wa Los Angeles inaendelea kuongezeka. Vifo vilivyothibitishwa hadi sasa ni vya watu 16, lakini ni mapema mno kujua idadi hasa ya watu waliouawa, kwani idadi kubwa ya watu hawajulikani waliko. Kufikia sasa ekari 40,000 za ardhi zimeshateketea kwa moto katika kaunti tano za Palisades, Eaton, Kenneth, Holtz na Lydia huko magharibi makaskazini mwa Los Angeles nchini Marekani. Majengo 12,000 yakiwemo majengo mengi ya kifahari ya mamilioni na watu mashuhuri wameteketea kwa moto. Rais kizee wa Marekani Joe Biden ametangaza hali ya hatari huko California. Maafisa wanahofia moto huo unaweza kuenea mbali zaidi ya ulipofikia hivi sasa, huku hali ya hewa ikitabiriwa kuzidi kuwa mbaya katika muda wa masaa 72 yajayo hadi siku 3 zinazokuja mbele. Takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kuwa wateja wapatao 20,000 wa kaunti ya Edison huko California bado hawana nishati katika kipindi hiki cha baridi kali. Pia wateja wapatao 16,000 wa idara ya maji na nishati ya Los Angeles nao hawana umeme. Televisheni ya Sky News imeripoti kutokea jambo lisilo la kawaida linaloitwa kimbunga cha moto.
Hali hiyo hutokea kwa sababu ya joto kali linaloweza kusababishwa na moto ulioenea sana kama vile moto wa misitu wa nyika, na inakuwa vigumu kuuzima. Nguvu za Mwenyezi Mungu ambazo hakuna awezaye kuzizuia zimeipelekea Marekani maangamizi yasiyozuilika, ambapo mji wa Los Angeles katika jimbo la California, Marekani umekuwa ukiteketea kwa moto usiozuilika kwa siku kadhaa sasa katika msimu wa baridi kali na kuwaacha maelfu ya watu bila makazi. Moto huo pia umesababisha hasara na uharibifu mkubwa unaotajwa kuwa ni wa aina yake katika historia ya majanga nchini Marekani. Rais Joe Biden wa Marekani siku ya Alhamisi Januari 9 alisema kuwa moto wa mwituni ulioukumba mji wa Los Angeles ni mkubwa, haribifu na mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika historia ya California. Moto huo ambao haujawahi kushuhudiwa huko Los Angeles ulianza siku ya Jumanne Januari 7 na hadi sasa umeua watu 16 na kuwalazimisha wengine 200,000 kuhama na kukimbia maeneo salama. Mabadiliko ya tabia nchi, ukame na upepo mkali wa Santa Ana vimetajwa kuwa sababu ya moto huo. Viongozi wa Marekani na vyombo vya habari vya nchi hiyo vimedai kuwa hali ya hewa ndiyo chanzo cha moto huo. Wameeleza kuwa sehemu kubwa ya eneo hilo inasumbuliwa na ukame mkubwa na kwamba mimea mikavu ndiyo sababu ya kuibuka moto huo na kuenea haraka. Katika upande mwingine, upepo mkali wa Santa Ana ulivuma kwa kasi ya maili 100 kwa saa katika maeneo yenye mgandamizo wa chini kusini mwa California na kusababisha uharibifu mkubwa ambao haujapata kutokea. Imetabiriwa kuwa moto huo utaendelea hadi wakati wa kunyesha mvua siku zijazo. Maelfu ya watu wamebaki bila kuwa na makazi, huku moshi mzito ukiwalazimisha maafisa wa serikali ya Marekani kutangaza dharura ya afya ya umma. Moto wa Los Angeles umeharibu majengo 12,300. Idadi ya watu waliopoteza maisha na majengo yaliyoharibika italazimika kuongezeka. Robert Lona, sherifu wa kaunti ya Los Angeles, alisema siku ya Ijumaa kwamba wakazi 166,800 wa mji huo wataamrishwa kuhama. Ameongeza kuwa nyumba 57,830 pia ziko katika hatari ya kuathiriwa na moto huo. Hasara na madhara yaliyosababishwa na moto huo yanakadiriwa kuwa dola bilioni 133 hadi milioni 150. Rais Joe Biden wa Marekani ameutaja moto wa Los Angeles kuwa ni maafa makubwa. Makamu wa rais wa nchi hiyo Kamala Harris pia ameutaja moto huo wa mwituni kuwa ni mwisho. Pamoja na kusambaa moto katika jimbo la California na kusababisha hali iliyotajwa na wengi kuwa ni maafa, kushindwa utawala wa Biden kushughulikia hali hiyo ya maafa pia kumemulikwa pakubwa. Moto huo mkubwa umepelekea kukosolewa pakubwa serikali ya Biden na kushindwa kwa taasisi za Marekani kulipatia ufumbuzi suala hilo. Serikali ya Biden imepunguza bajeti ya idara ya zimamoto ya Los Angeles hadi dola milioni 17.6 kuanzia mwaka jana hadi mwaka huu wa 2025 licha ya matukio makubwa ya moto yanayolikumba jimbo hilo la California. Kiwango hiki cha pili kwa ukubwa miongoni mwa mapunguzo mengine ya bajeti za kuendesha miji mbalimbali. Gazeti la New York Times limeandika kuwa uamuzi huo wa Biden umesababishia hali ngumu idara ya zimamoto ya Los Angeles na hivyo kushindwa kukabiliana na jahanamu hiyo. Hii ni katika hali ambayo vifaa vya maji ya kuzima moto viko vitupu na wafanyakazi wa zimamoto wamekwamishwa pakubwa kutokana na vifaa hivyo kuishiwa maji. Donald Trump, rais mteule wa Marekani, ni katika watu walioikosoa serikali ya Joe Biden na watu wake wa karibu akiwemo mwanaye Donald Trump Jr. ambaye wamekosoa vikali utendaji usiofaa, mapungufu na upuuzaji wa serikali ya Biden katika kushughulikia janga hilo la moto. Donald Trump amemtusi gavana wa California Gavin Newsom kwenye mtandao wa kijamii wa X na kubadilisha sehemu ya jina lake la mwisho kuwa takataka. Ameandika, moja ya sehemu bora ya maridadi zaidi ya Marekani inateketea kwa moto, majivu yameenea kila mahala na takataka mpya. Gavin anapaswa kujiuzulu, yeye ndiye mwenye makosa. Baya zaidi ni kuwa hakuna maji kwa ajili ya mabomba na kuzima moto wala ndege. Hii ni janga halisi. Wakati huo huo, mwana wa kiume wa Trump, yani Donald Trump Jr., amehusisha moto wa California na msaada ya Marekani kwa Ukraine na kumtaja Biden kuwa anabeba dhima katika uwanja huo. Mtoto huyo wa Trump amechapisha vichwa vya habari kwenye mitandao ya kijamii ambayo vinaonyesha namna idara ya zimamoto ya Los Angeles huko nyuma Ilivyotoa vifaa vyake ili kuisaidia Ukraine. Nukta muhimu ni kuwa usimamizi mbaya wa serikali wa shirikisho la Marekani katika kushughulikia majanga ya kimaumbile kama vile kimbunga na Katrina kilichoikumba nchi hiyo mwaka 2005 katika majimbo kadhaa ya kusini mwa nchi hiyo, na vile vile moto wa miaka iliyopita huko California na serikali kushindwa kuwasaidia waathiriwa wa maafa hayo ni moja ya masuala ambayo yamedhihirisha wazi zaidi. Wakati huo huo, serikali ya Marekani ambayo haiwezi kukabiliana na migogoro na matatizo yake ya ndani inadai kushughulikia na kuipatia ufumbuzi migogoro ya kikanda na ya kimataifa. Wakati huo huo, taarifa iliyochapishwa siku ya Jumapili Januari 12 imesema shirika la habari la CBS News la Marekani limeripoti kuwa moto ulioenea katika eneo la Los Angeles umeteketeza kikamilifu baadhi ya vitongoji na kusababisha makumi kwa maelfu ya watu kuyahama makazi yao. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, idara ya taifa ya hali ya hewa imeonya kuwa hatari ya moto bado itaendelea kuwepo katika maeneo yote ya Los Angeles na Ventura hadi Jumatano ijayo ya Januari 15. Maafisa husika wa Los Angeles wamewataka watu wahame maeneo ya Equino na Brentwood ili kujikinga na moto. Moto ulioikumba eneo la Eaton kaskazini mwa kaunti ya Los Angeles umeacha picha za kutisha za uharibifu. Dharura ya afya ya umma imetangazwa kwa watu wa Los Angeles sambamba na kuendelea juhudi za kupunguza hatari za kiafya kutokana na majivu na moshi unaosababishwa na moto wa porini huko Los Angeles, California nchini Marekani. Haya ndio mambo ambayo yanaendelea, hawa ndio maafa ambayo yanaendelea huko Marekani, taifa kubwa duniani ambalo lina uwezo wa kuchochea migogoro mahala popote ulipo mgogoro, una uwezo wa kupeleka mabilioni ya pesa na kila aina ya silaha kuwapatia Wazayuni ili kuangamiza Wafalastini kule Palestina, lakini bado imeshindwa kukabiliana na kuzima moto ambao moto huo huwa ukizimwa kwa kutumia maji. Pia mabomba ya maji Marekani yameshindwa kuvipatia vyombo vya zimamoto maji, ambacho ni kitu cha kawaida kabisa katika nchi hata zilizo masikini zaidi kupata maji. Hii ni hali ambayo kila mtu afanye tafakuri ya kuona ni kwa namna gani kwamba Marekani haina uwezo wa kufanya kila inalotaka kuweza kufanya, kwani kuzima moto ni moja tu ya jambo la kawaida na ni jambo la nature, ni jambo la kawaida kimaumbile, ni jambo la kimaumbile ambalo linawashinda kutekeleza. Bado wanaendelea kuchukua fedha nyingi kwa mabilioni kupeleka Israel. Hivi karibuni, kabla ya kutimiza muda wake madarakani, Rais mzee wa Marekani Joe Biden ameidhinisha takriban dola bilioni 8 zipelekwe silaha za kuwamalizia Wafalestini wakati yeye akiondoka madarakani mnamo tarehe 20 ya mwezi huu wa Januari. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie kule wanakokufa watu wasiokuwa na hatia hususa Falastini, Mwenyezi Mungu ajalie maafa hayo yamalizike, salama ipatikane, amani itawale, na Mwenyezi Mungu ajalie kuangamia kwa wale watu ambao ndio wanaojipanga na waliodhamiria kuwamaliza Wafalastini ili wapore ardhi yao. Mwenyezi Mungu hasimami kisimamo kimoja na watu madhalim, na haungani nao na hawapi msaada wake. Kwa vyovyote itakavyokuwa, iko siku Falastini itashinda na itapata ardhi yake, na Mayahudi masahayuni ambao ndio wanaoendesha mauaji haya ya kinyama kabisa kupata kufanywa na binadamu, Mwenyezi Mungu atawapa hukumu wanayostahili. Tusisahau kusoma Suratul Fil kila kipindi, kila saa, kila wakati, usiku na mchana, na kila majumuiko, kuwaombea ndugu zetu wa Falastini, wale wanaowafanyia uadui na kuwafanyia laana ya kuwadhuru na kuwaangamiza. Mwenyezi Mungu awatilie katika hukumu yake, na vita hivi vimalizike na uhuru wao upatikane, na Baitul Muqaddas, nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu, iwe huru, na Waislamu kote duniani wawe na uwezo na haki na salama ya kufika na kufanya ibada ndani yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.